Ilani hii imeeleza katika mkoa wa Simiyu na Wanaitilima tutaenda kufanya nini. Leo nataka niwahakikishie kasi ambayo mlionipa 2015 ya mwaka 2025 inazidi, kwa sababu mmetupa heshima kubwa sana. Wakati tunapewa dhamana ya kuongoza jimbo hili, barabara, ndugu mgeni rasmi na viongozi mliokuja hapa, hii barabara ilikuwa haipitiki, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi leo imetajwa humu, tuna zaidi ya kilomita 800 na kitu zinakuja kujengwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na imenyambulisha. Na mimi madiwani nimeshaitengeneza tena nyingine, nimetoa ya Itilima peke yake.
Sije kugawanyika makundi kuyaleta makundi ni hatari.
Tunataka ukienda Itilima, ukianza kuzungumza kwenye eneo la afya, unawaeleza wananchi wa kata yako, serikali ya CCM inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inakuja kujenga hiki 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 hiki, tunaomba kula. Na leo hapa tunazindua kwenye idara ya afya, humu ndani tunajenga kituo cha afya, tutajenga zahanati, tunaboresha hospitali ya wilaya na tunaendelea kununua maambulensi kwa ajili ya kukimbiza wagonjwa wetu.
Tumependekeza ni mbunge wa daima, ajenge jimbo letu.
Tuna kila sababu ya kusimama mbele yenu na kuyaeleza mazuri yaliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata wao wameogopa kusogea kwa sababu tumefanya kazi kubwa. Kazi hiyo tumeifanya. Nataka niwahakikishie wananchi na ndugu mgeni wetu rasmi, peleka salamu kwenye chama chetu na kwenye serikali yetu kwamba tumejipanga kuleta maendeleo. Tunakwenda kwenye elimu. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na shule chache sana, lakini leo abashike ng'obitiro usuma waile nokulolo mkayo dololo dotololo bochake ashule losiko kosiminza komanya ubonake olokake tambara kale kibyo katora siza. Ni mipango ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuongeza shule za sekondari. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, zinajengwa shule zenye kiwango cha hali ya juu, na hapa Ndolelezi ile shule yenu ni kongwe. Daktari Samia Suluhu Hassan analeta mabilioni kuja kuiboresha hiyo shule, na tunavyozungumza hivi mkono tayari umeshakuja pale. Kwa hiyo wewe diwani, anza kazi na vitongoji vyako na vijiji vyako, maana sisi tuko kazini. Ukienda kwenye elimu tena, kwenye shule za sekondari, wamezungumza kwenye sensa hapa, tuko zaidi ya watu 400,000 na kitu, 420,000 na kitu, na tunazaliana kila kukicha, kwa sababu tukuliaga ni afya ya buza na mabale ntohe ntumana kukemela kuza mwana. Tunaenda kuongeza vyumba vya madarasa navyo vitajengwa kwenye kata zetu na kwenye maeneo yetu. Ukienda kwenye kilimo, ndugu mgeni rasmi, ukisimama hapa huko na sisho nendegwa, si ndio hivyo? Umwakosha sikije bei, si ndio hivyo? Lakini unalamika wangu alinjalo mkotegereka lole libunge lya kwanje mgoni wana nendegwa na bulu mtakuja kuniambia. Hatutakubali Wanasimiyu kuendelea kuchezewa. Sisi tuna mambo mawili tu, kilimo na ufugaji na kubyala. Iserikali mnakoyombela kihaha yeni lehera na bakandarasi bali huko. Nilo nabawela kabakole magego mwinja cheyo amabarabara na kwasweka na lami shante kilomu. Lakini serikali ya CCM imeendelea kuboresha mazingira. Kuna miji yetu inapimwa, hiyo miji ya sasa pale laini wamepima, hapo Nanga wamepima, na sasa wako Migato. Tushirikiane tujenge mji wetu ebizege Bulaya namwelaga ntaje kula bakuzakulange Itilima.
Na sasa humu ndani zimetajwa na taa hivi ahena hena ngala haka tume kutura katara kubona mbitishwa yokola sikupela pela ibe kama barabara. Ukienda Ruguru na kwenyewe hivyo hivyo, nobola mambisi uja magina ngweli usumila maisolo uja muwanzo galya samaki ulowengeza nzui yakubita Kabale ilonza kubita Kashishi uza otumokela milimani iko humu kwenye ilani ya utekelezaji. Ukienda kwenye viwanda, ilani inatueleza nini kifanyike ndani ya miaka 5. Na mmanege kontro kukasaka naga nyante kilomu tulina hekita 8555 kutenga siwanda sha buzina sha nyama.
Na moyo wa kizalendo.
Kazi yenu ni moja tu, sumagitilo mgatole kula nekula shangako ishabuta sana ndinegeko kujosika kutolake ndiyo maendeleo oloso lake karatasi take ndiyo maendeleo. Kwa hiyo msume dilo kujotola kula olonguma la mushoka isasa to mara katwande kuyunje butambi.
Mwanende jimbo letu, madiwani washughulika.